Kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa 2024-25 ni vilabu vimejiimarisha kwamba wamesajili vizuri, wamejidhatiti kila engo, ndio maana pia pengine vilabu vingine vimekuwa havipati matokeo, ama ni ubutu wa striker umekuwa ni chanzo cha ukame wa mabao kwenye ligi. Ndio Yasira anasema yule Ateba angekuwa anacheza Yanga, tena sio Simba, angekuwa anacheza Yanga angekuwa mtu hatari pale Yanga. Kuna Dube pale Yanga, kuna Mzize pale Yanga, pana Baleke pale Yanga, pana Musonda.
Kwani
Wale hawatoshi kuwa striker hatari ndani ya klabu ya Yanga. Tuanzie hapo, ni maoni yake.
ni maoni yake, ni maoni yake na anapaswa kuheshimiwa.
Ndio.
Lakini pale pale Simba kuna wapishi, si ndio?
Ndio.
Amekosa magoli mangapi huyo Ateba? Amekosa magoli mangapi?
Ndio maana nikasema tena sio Simba, imekuwa angekuwa Yanga.
Ndio maana nasema pale pale Simba, si ndio?
Ndio.
Ana magoli mangapi? Si ni mawili. Katengenezewa nafasi ngapi za clear amekosa?
Pale Simba nani anaweza kuwa mpishi mzuri sana ama wapishi wazuri sana pale Simba ni kina nani wanaweza kuwafanya watu wakawa bora zaidi, hasa mastriker?
Mpishi kwenye football anaweza akata mlinda mlango.
Ndio. Of course, yeah. Of course, wala hilo halina mjadala.
Ni mpishi, si ndio? Inategemea na situations wakati wa mpira, si ndio?
Ila kuna yule mpewa jukumu.
Lakini kuna hawa viungo washambuliaji, si ndio? Kuanzia middle 6, middle 8, sijui winga kulia, winga wa kushoto, namba 10, wote ni wapishi.
Ndio. Ndio.
Wote ni wapishi. Sasa calculate magoli ambayo ameyakosa Leonel Ateba kwenye box ni mangapi?
Ndio.
Kawanyima goli Simba kwenye mechi dhidi ya Yanga, si ndio? Daraja la mshambuliaji kama Leonel Ateba tuna expect pale angefunga, si ndio?
Na kuna mechi kubwa kama ile ambayo inahitaji matokeo.
Mechi kubwa kama ile, si ndio? Angeweza kuscore, sawa? Na ukitaka kujua watu waone daraja lao, wafunge Simba, wafunge Yanga. Leo Kibu amecheza mwaka mmoja, lakini hakuna mtu anamzungumzia magoli yake kwa sababu anajua ikifika mechi ya dabi Kibu anawakanda Yanga.
Kibu anakanda Yanga.
Hawezi kuzungumzwa sana. Kwa hiyo kuna namna ambavyo ukisema kwamba Leonel Ateba angekuwa Yanga angekuwa hatari, si ndio?
Hatari.
Kumbuka pale Yanga, kwa pale pale Yanga kuna washambuliaji hatari ambao akiwa Simba wanaua.
Kwa nini Simba asiwe hatari? Sasa pale Yanga huyu Musonda, huyu Mzize, huyu Baleke na huyu Dube.
Dube.
Nani akiwa Simba anakuwa hatari kwa Simba hii?
Mstriker yoyote Dube hajawahi kucheza Simba. Ila Baleke alikuwa Simba mpaka anatoka dirisha dogo na goli 8 ndo top scorer.
Lakini Simba waliachana naye na kumleta Jobe na Kublan.
Sasa hilo ni jukumu lao au ni matatizo yao. Lakini mchezaji aliyekuwepo aliprove. Alimwambia bana mimi ni striker, wakamwacha akaondoka, si ndio?
Ndio.
Lakini akaja anaondoka alibaki top scorer wa timu mpaka ligi inaelekea ukingoni ndio wakaja wakina Saido wakaja wakampita, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini still alionyesha kwamba mimi ni top striker, mkiendelea kuniamini.
Ndio.
Tena alikuja dirisha dogo akiwa akafikisha goli 8 I think.
Ndio.
Baadaye akampa msimu mwingine nusu, si ndio?
Ndio.
Akapiga goli 8 pia kama sijasahau vizuri. Goli 8 nyingine, si ndio? Maana aliprove kwamba nikisimama hapa mbele mimi ni top scorer, si ndio? Kwa hiyo Simba Sports walimwacha.
Ndio.
Ameenda Yanga. Sasa hivi anamshinda Dube goli, anamshinda Musonda goli moja.
Ndio. Yeye ana goli ngapi Baleke? Ambaye Dube hana, Mzize hana, Musonda hana.
Sana mshinda.
Lilitajwa jina hapa. Unajua siku na wakati kwenye maabara kuna namna tunazungumza, baadaye inakuja kuwa kweli. Lilitajwa jina. Inawezekana wakampata au wasimpate. Yanga ni klabu ya mpira na ulishasema klabu ikiwa na project yake wanakuwa kwenye dunia yao. Lilitajwa jina la Mabululu na ikaonekana dirisha dogo, Musonda bye bye. Naye ni striker.
Kwani tunazungumza nini hapa Makoa? Si ubutu wa striker.
Tunazungumza ukame wa mabao na hali halisi ya matokeo kwa ligi hii kwa sasa imekuwa na ukame wa mabao, ndio au vilabu vimekuwa bora ama mastrika ni mabutu. Kuna wakati lazima tuzungumze, ndio maana tunawataja.
Maana yake ni kwamba mpaka ukianza kuona
Ndio.
tetesi za mastriker wengine kutoka nje, maana yake wao waliopo wamefeli.
Ndio.
Ndio pointi ya kawaida.
Na ukiona anapasha kipa
Ujue hatoki mbeki, unatoka kipa, yani anatoka kipa anaingia kipa.
anaingia.
Sasa ukiona mtu anaanza kuhusishwa na mastriker wengine, maana ujue nyinyi mastriker mmefeli.
Ndio.
Lakini mimi sasa kuamini kama wamefeli baadhi ya mastriker pale wa Yanga, si ndio?
Ndio. Ndio.
Ni utulivu tu.
Sasa utulivu mechi ya ngapi leo Peter utulivu?
Jean Baleke ni mchezaji ambaye ligi yetu anaifahamu vizuri.
Ndio.
Prince Dube ligi yetu anaifahamu. Dube nani Musonda amekaa kwa muda, si ndio?
Peter, huyu Dube wakati yuko Azam alikuwa anaonyesha kwamba ni mtu ambaye anataka sana kwenda aidha Yanga aidha Simba.
Ndio maana wakati sijamalizia kulijibu hili,
Kafika kule utafika huko Sawa, sawa.
Ehe, nakujibu. Yaani wote hawa wamezoea ligi yetu wanaifahamu vizuri.
Wanaifahamu.
Lakini jambo la msingi Umetoka wapi?
Umetoka wapi?
Si ndio?
Ndio.
Sasa hivi Jean Baleke ana goli moja Yanga, si ndio? Dube katokea Azam.
Ndio.
Nitafutie wanachama 200 wa Azam FC kama utawapata. Ni ngumu kuwapata.
Kuwapata.
Si ndio? Lakini nikwambia nitajie wanachama milioni 1 wa Yanga.
Unawapata very cheap.
Unawapata. Kirahisi sana.
Sana.
Maanake hawa watu wanatengeneza tension and fear kwa mchezaji. Kuna paswa ushushe tempa, ujue majukumu yako ni yapi.
Ndio.
Young Africa ukipiga mpira ukagonga nje, ukagonga nguzo ukaenda nje. Si ndio? Watasema yule ni hatari, si ndio? Ana balaa. Lakini lengo lao wao wanataka ule mpira uingie kambani. Ukikosa ya kwanza, ukikosa ya pili, wanakuona butu.
Okay.
Lakini ukigonga nguzo Azam, ukapiga nje mashuti matano, watu ni striker ni hatari.
Mtu hatari. Hatari.
Mashuti on target matatu, off target mawili.
Unaonekana tayari wewe
Huyu ni mtu, si ndio? Lakini hivi vilabu vya Simba na Yanga vinahitaji mtu ambaye tayari anaweza kuwa tayari kuja kuscore, si ndio?
Kuscore.
Mpaka sasa hivi ligi yetu inaongozwa na Selemani Mwalimu wa Fountain Gate, ambaye mpishi ambaye anaongoza kwa assist ni Salum Kihimbwa, ambaye anatokea kushoto kwenye timu ile ya Fountain Gate.
wa Fountain Gate FC. Ndio.
Pale Yanga kuna Dube, kuna Chama, kuna Musonda, not Musonda, kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Max, kuna Mudathiri, sio kina Sure Boy.
Ndio. Pacome, Max. Ndio.
Wote hawa ni wapishi ambao wanaweza kufanya ile striker ukafunga. Maana yake striker yeye anapaswa kujitafakari kwamba mimi ni mtu wa aina gani kwenye kikosi, nimeletwa hapa kwa ajili ya kuscore, si ndio? Nimeona mitandaoni wanamnanga sana Kibu. Lakini Kibu position anayocheza yeye ni mpishi, si ndio?
Ndio.
Yeye nani? Ni mpishi, lakini je, kapika?
Kapika?
Amefunga?
Maana kuna wakati mpishi lazima na wewe ule.
Hafungi. Lazima watu wamnange, lakini kwa gharama ambayo ipo.
Wewe unatimizaje mwaka mmoja? Unatimizaje mwaka mmoja huna goli?
Mpaka leo. Leo tarehe 5, si ndio? Ndio muda ambao walikula goli 5.
Na yeye ndio wa kwanza kuboreshwa nini mkataba wake pale. Maana kuboreshwa mkataba ndio mshahara wenyewe.
Mchango wa Kibu upo Upo kwenye kuifanya timu icheze, sio kufanya timu ifunge, si ndio? Mimi binafsi yangu mimi mastriker wa kigeni. Sawa, mastriker wa kigeni ambao tulitegemea wafanye makubwa wamefeli.
Wamefeli.
Yaani mpaka sasa hivi striker mkubwa timu imecheza mechi 9, si ndio?
Ndio.
Wengine mechi 10, wengine mechi 8, si ndio? Hauna goli. Umefeli. Yaani striker umefeli. Yaani pale Dube Yaani amefeli na sio kufeli kawaida.
umefeli pakubwa padogo.
Yaani huyu ni failure. Yaani unajua kufeli unasema tu labda umeficha ficha.
Yaani huyu ni failure.
Failure. Yaani mpaka michezo 9 timu imecheza.
Ndio.
Na katika watu wenye wastani wa kuanza pale Yanga ni Dube.
Ni Dube.
Si ndio? Hana goli. Hana nini?
Ambaye anakaa nje Baleke
ana goli moja. Japo ilikuwa ni la offside, lakini ndio amelifunga.
Hii ndio ikimpendeza mwalimu sasa inaitwa.
Sasa Gamondi anachohitaji ni timu icheze watu 11 uwanjani.
Ndio.
Baleke hakufanya timu icheze watu 11. Yeye anasubiria, ni mviziaji. Wanaita clinical finisher, si ndio? Lakini Dube ana faida hiyo kwa sababu yeye timu ikiwa inacheza na yeye anacheza.
Naye anacheza, wanacheza kwa pamoja.
Yaani bana, Anaweza kaombea mpira pembeni, anaweza kaombea mpira kulia, anakaba mpaka kwenye box.
Ana heka heka uwanjani.
Ndio mwalimu anahitaji watu kama hao.
Ndio.
Na ndio maana Yanga wanakuwa bora kwa sababu wachezaji wote 11 ndani ya uwanja Hadi Diarra anacheza.
wanacheza mpira. Anacheza.
Kuna muda Diarra unamuona kama namba 5 wa timu, baada ya kupeleka timu icheze.
Sasa Peter, mimi nataka tu yes au no basi.
Na sasa hapo utanifunga.
Hapana. Abaki aondoke Mzize.
Abaki aende wapi? Mzize? Ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu Makoa. Mzize huwezi kumpea majukumu haya. Mzize angekuwa bora wasingemleta Dube.
Ndio maana nakuja. Yes au no? Mzize abaki atembee.
Sasa hapo utanifunga.
Dirisha dogo linakuja.
Ngoja nikwambie Makoa, mimi nitakujibu. Mzize angekuwa wa kigeni, ningekwambia wamkate.
Na ndo ningekuja au ungenijibu tu kwamba abaki au atembee, mimi nakuja paka kwa Musonda nakuja.
Ngoja kwanza. Mzize. Mimi nazungumzia wachezaji wengi wa kigeni.
Sasa kwani naye mchezaji wa kigeni na striker?
Niambie wa kigeni. Wewe niambie wa kigeni.
Wewe unataka wa kigeni? Okay.
Mzize mwache, huyu bado anakuwa. Yaani Mzize sio kumpa majukumu.
Uwe sasa uwe unakuwa sasa pia unajenga na nani?
Mzize Majukumu alionayo pale Yanga sio ya kuifanya Yanga imwamini yeye ndio top.
na trust. Sasa wewe unakuwa ujengi trust.
Though yupo kwenye timu ya Yanga, Lakini haimfanyi kwamba Yanga imwamini imtegemee 100%.
Musonda abaki aondoke.
Huyu wanafyeka dirisha dogo.
Dirisha dogo.
Yaani huyu dirisha dogo wanafyeka.
Wanalima. Anatembea.
Sio anatembea.
Wanamlima.
Wanafyeka.
Yaani unasema wanamlima.
Yaani huyu wanafanya nini?
Wanamlima.
Unajua ukiwa na embe mwembe uani, ukitaka kuangua embe liloiva, una haja ya kupanda.
Ndio. Kwa hiyo Musonda afyekwe.
Unatikisa. Unatikisa krrr, yanadondoka yenyewe. Sawa? Sasa utajua anadondokea uani unafanya nini.
Kwa hiyo
Musonda yule ni kufyeka. Kwa sababu gani?
Hii iwe ni
Mpaka sasa ni msimu, I think ni msimu wa pili wa tatu yupo pale Young Africans, ndio?
Ndio.
Hajawahi kuwa na wastani wa kusema kwamba huyu
Lakini cha ajabu national team anaitwa bwana.
Yupo, kuna wengine wanaitwa kwa sababu wako kwenye timu kubwa bro.
Allah.
Yaani kuna watu wengine wanaitwa kwa sababu wapo timu kubwa.
Kwa hiyo Ndio.
Kwani ngoja nikuulize swali. Wakati Edwin Balua yupo Tanzania Prison, aliwahi kuitwa timu ya taifa?
Hapana.
Pale Tanzania Prison kuna mtu anaitwa Mayombya. Kuna mtu anamuona vizuri?
Hapana, lakini ingekuwepo Yanga au Simba.
Unafikiri Selemani Mwalimu alivyokuwa kule Zanzibar hakuwa anaonekana?
Hakuwa anaonekana,
Na alikuwa top scorer kule. Lakini amekuja huku ligi kuu amefunga magoli 6.
Unaona sasa na kitu.
Amejumuishwa, si ndio? Kuna watu wako Simba na Yanga wameitwa kwa sababu kwenye Simba na Yanga.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Kwa hiyo huyu Ablaza Kamza tumemuona beki wa Simba. Alikuwa Super Sports. Nani alimuona before?
Of course.
Lakini kwa sababu yuko Simba amefanya nini? Ameitwa.
Ameonekana.
Kwa hata wakina Musonda wanaitwa kwa sababu wapo kwenye timu kubwa.
Wanaitwa kwa sababu wapo Yanga. Na ligi ambayo inatazamika.
Ndio hivyo tu.
Kwa hiyo Dube atembea au abaki?
Anabidi ajitafakari.
Dube bado ana kaugeni kidogo.
No pressure. Pressure. Ni mkubwa, mchezaji mkubwa, lakini anapaswa kujitafakari.
Kwa hiyo ajitafakari. Tufanye dirisha dogo abakishwe, si ndio?
Ajitafakari.
Ajitafakari.
Hilo.